Nina ujumbe mbili. Ujumbe ya kwanza ni kwa mtumishi wa Mungu Evangelist Ezekiel wa mji wa Mombasa katika taifa la Kenya, Mavueni. Je, ni sawa mtu kuvalia mapambo ama world adornment ambaye ni saa mojawapo, ya pili ni pete na vitu vingine, chain, earring na vitu vingine kama hivyo, na kulingana na mwito na laini ama na roho ama mwongozo wa Roho wa Mungu kwa huduma yako? Je, ni sawa? Jambo la pili, nataka tuangalie madhara 14 za kiroho ambayo huja kwa maisha ya mtu wakati mtu anavalia pete. Kitu ya kwanza, shetani hutumia roho ya deception. Deception, roho ya udanganyifu, kubadilisha vitu ambavyo ni vitakatifu na kuzifanya viwe najisi. Kwa mfano wa kwanza, ndoa ni kitu takatifu, na anatumia deception kuvisha watu pete au kuingia kwa ndoa ya watu kupitia pete. Na hii deception ni gani? Ataonyesha ya kwanza, wakati mtu ameoleka akivalia pete ni utambulisho kwamba umeoa ama umeoleka. Ya pili, linampa mtu heshima kwamba huyo mtu ni mke ama ni mume wa mtu. Na kweli ukiangalia kwa mawazo ya mwili ina make sense, lakini ni deception ya shetani. Maana hakuna mahali maandiko imeidhinisha mtu akioa ama akioleka avishwe pete. Kwa hivyo misingi ya pete ni gani? Ni shetani anaingia kwa hiyo ndoa ili kuipiga na kuivunja au kuingia na kuimiliki, na tutaona anaimiliki kwa njia gani. Jambo lingine, kuna maroho mingi na miungu mingi inakaa kwenye pete, kwa sababu pete ni mapambo ya kidunia. Na yanakaa kwa njia gani? Wale walioitengeneza na wale ambayo wanaiuza, walioitengeneza wanaachilia maroho na wanasema hii pete tumetengeneza iwe inafanya kazi fulani na fulani, maana tumeona haiko kwa maandiko. Kitu kingine, wakati yule mtu anaichukua kwenye market anaiuza, kuna wengine huzungumza na wanasema yote atakayevalia hii pete katika vidole vyake, maana baraka ya mtu kaa katika mikono yake, nachukua ama ninaiba ama roho ya baraka ama nyota ya mikono yake ije kwangu. Na nikisema pete namaanisha kuna pete aina nyingi tofauti. Kuna pete huvaliwa kwa vidole tofauti, kuna zile pete za masikio na vitu kama hivyo. Na kitu kingine nataka tuangalie, madhara ya tatu ni ya kwamba pete ni utamaduni wa watu fulani, utamaduni wa wazungu. Na sababu ni utamaduni wa wazungu, kwa hivyo wakati unavalia pete huo unakaribisha ancestral spirit, roho ya utamaduni ya wazungu, na itakuja kuingia kwa hiyo ndoa yako. Tutaona madhara mengine. Jambo lingine la nne, na hizo ancestral spirit zikiingia, kabla sijaleta point la nne, ni ya kwamba huwa inakuja kuvunja ndoa, na nitakuonyesha hapa kwa muda mchache. Jambo lingine la tatu au la nne, ndoa ni upendo na ushirika na amani. Ndoa sio pete. Unaona kuna mtu anaweza akavalia pete na akatoka nje ya ndoa akawa na udanganyifu. Na mwingine unaweza ona amevalia pete lakini ndoa yao haina upendo ama amani, ushirikiano. Kwa hivyo pete sio ndoa. Jambo lingine, kwa sababu sio ndoa, pete sio ndoa, unapata shetani anaingilia na anajificha kwa hiyo pete. Na wakati watumishi wa Mungu ama Wakristo wanazivalia, wakati shetani amejificha kwa hiyo pete, huwa anawakamata na kuwazuilia kuona mbingu. Wakati Mkristo amekufa ama muumini ama mchungaji ama mtumishi wa Mungu, shetani humzuilia na analeta malalamishi, kwa nini huyo mtu asiingie mbinguni? Sababu amevalia mali yake, ako na vitu vyake. Ndio ile inaitwa world adornment, mapambo ya dunia. Madhara ya saba, kiroho mtu akivalia mapambo huwa anakaribisha roho ya uzinzi na usharati, roho ya Yezebeli. Jambo la nane, hizo mapete ni mizigo kwa ulimwengu wa roho na huwa zinaleta maagano ya kuvunja ndoa za watu. Na hapa wakati watu wanavishwa pete, sababu ni mapambo ya mwili kama pete za masikio, zile vipuli za masikio na zile macheni, yote ni mapambo ya mwili au saa. Kwa hivyo wakati unavivalia huwa inakaribisha spiritual husband na spiritual men, na ndio maana zinakujanga kupitia world adornment. Na ndio utaona ndoa ilikuwa sawa ama watu walikuwa sawa kabla waoane, wakati walivishana pete, ndoa ikaanza kuwa na shida na visirani na kutokuwa na amani, au ndoa ikavunjika. Huwa zinaleta divorce, maana zile spiritual men zinakuwa ni wanaume ama ni wanawake wa kiroho ambayo wana wivu kwako, vile wewe unaweza kuwa na wivu na mke wako au na mume wako. Kwa hivyo wanataka kumiliki wake wao ama waume wao, na wasikuwe na wake au na wanaume wengine. Kwa hivyo nini itatokea? Wanasababisha ndoa yako ivunjike ili wakumiliki. Kitu kingine, shetani amelenga kukamata watu wenye nyota na vibali ya ndoa kupitia hizo pete. Ndio unaweza ona mtu aliingia kwa ndoa kabla hajaoleka alikuwa anaendelea na anafanikiwa. Wengine wakiingia kwa ndoa vishwe hiyo pete, maisha yake yanaanza kusambaratika. Jambo lingine la 11, kuna majini ambayo huwa yanajificha ama yanafanya maagano kwa hizo pete, ya kwamba mtu yote akivalia hiyo pete, awe mume wake au mke wake, na mtu yote anavalia, utaona kama haujakuwa muombaji sana ama mtu amesimama vizuri, ndoa yako mara mingi huwa itavunjika, maana umekaribisha spiritual husband na spiritual men, na utaanza kuwa na familia za kiroho hata na watoto wa rohoni. Na ndio utaona kuna watu wanaota wakilala na watu sababu ya world adornment. Hizo pete sana, kitu yote ni artificial kwa mwili, inaleta hizo vitu. Kitu kingine ya 12, kwa Wakristo ama watumishi wa Mungu, wakati unavalia pete au saa au vitu vyovyote vile ambayo ni world adornment, anything artificial, huwa kunakuwa na vita ya kiroho kati ya Mungu na miungu, sababu mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Roho akiwa ndani anaanza kupigana na hizo vitu, na kitu ambayo itaanza kutokea ni nini? Utapata kama ni mtumishi wa Mungu unafanya kazi ya Mungu na uzito mkubwa na kung'ang'ana kwingi wakati mingi sana. Na ndio unaona watumishi wa Mungu wakati wanajivika zile world adornment, wanavaa maroho kama chain. Hiyo nilisema ni nyoka. Ukifunuliwa kiroho unaona hii ni nyoka. Hata zile za masikio, anything, hata zile wig, anything artificial, anything that portray your body in ungodly manner. Kitu yote ina expose mwili wako, ama unaweza ukavalia ikainua umwili, ikainua flesh ama ikatukuza mwili. Anything artificial inakuwa ni milango ya spiritual husband na spiritual men kuingia, na yanakuja na mapepo mengine. Kwa hivyo wakati unakuwa mtumishi wa Mungu utapata you strain a lot. Na dawa ni gani? Na jambo lingine la 14 kabla sijaleta suluhisho, wengine wakati wanavalia pete na pete na hizo saa na hizo world adornment, zile spiritual husband huwa zinaanza kukausha nguvu za kiume za mwanaume, anakosa kuridhisha au kutosheleza mke wake. Kwa hivyo inasababisha ndoa kuvunjika. Wakorintho wa pili mlango wa 16 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: mjitenge nao na msiguze vitu ambavyo ni najisi. Kwa hivyo solution ni gani? Ukiwa na hizo vitu mtu huchukua na unaenda unavizika. Kwa nini unavizika? Kwa sababu moja ya lango ya kuzimu ni ardhi. Wakati unavizika huwa unarudisha hizo vitu kwenye ardhi, May God open your eyes and deliver you. Be